Kwa makateni una doze. Sasa siku moja mi nimeenda nimejisunda, nimedoze huko church, nime oversleep bana. Church imeisha, gari ya kurudi tao imeenda, ile basi ya bure. Niko Ruaraka, niko na fare ulikuwa umenipea hiyo time. Unaona saa hii mimi siwezi teseka mkiwa kama nalala njaa kuja hapa naambia yeye watu wangu, mi sitajinyonga mkiwa, niekeni 150 nikanunue cabbage. I used to have self-esteem issues. Me, I grew up as a loner. 'Cause wazazi wangu ni wakali sana. I don't even have childhood friends. I can't tell you this is my childhood friend, this is my childhood friend. Uh-uh. I was a loner. So me, I didn't know how like to communicate ama to talk to people. Nilikuwa naogopa watu basically. Plus nawafanya mbaya. So pia kuassociate na watu, yani nikiangalia binadamu sikuwa namwangalia ni kama huu dem ama huu bro. Hapana, we nikikuangalia na kuangalia in the value of money wise. Nikikuangalia hivi naangalia kiatu yako inaweza toka pesa ngapi? Hii trouser inaweza toka pesa ngapi? Hiyo chain amevaa inaweza toka pesa ngapi? Hiyo simu yako na inaweza toka pesa ngapi? Yani I didn't see people as people. I used to see people like property. Ni kama yani nikikuangalia wewe na kuvalue hivi na macho nafikiria naweza kutoka ngapi? Una get? Poleni mazee. Nili grow up bana. I was very young and stupid and naive. Hata mi saa zingine huwa nafikiria hivi nasema, hey Mabeta, hata wewe ulikuwa umeenda overboard. Ulikuwa umeenda sana. Hata mi nilikuwa nimeenda sana. I was lost, but God found me. Sasa mimi nimeachwa na basi, nimeamka, sina fare. Na mimi mahali home kwangu ni tao CBD, huko ndio najua. So venye niko Naivas, hakuna mahali ingine naweza enda isipokuwa nirudi tao. Ingekuwa kama saa hii ningesimamisha mtu nimwambie, hey bro, mimi nimeachwa na gari nataka kwenda tao, hata usinipee do, twende unipandishe gari pale stage walipe, mimi niishi. But hiyo time singeweza kufanya kitu kama hiyo. So mimi nikajiambia sasa ni kupiga kalesa mpaka tao. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta Kindness hapa. If you're new here, feel very welcome my dear friend. Subscribe, share, like, comment. Back here with another story kama kawa kama dawa. Anyway, sasa leo nimekumbuka kuna siku nilitembea kutoka Allsopps mpaka town. Alafu kufika pale roundabout ya Mathare Mental Hospital hapo Muthaiga police station, kulikuwanga na roundabout hapo before hawajatengeneza super highway. Nikasikia wallahi bilahi, nikajaribu kupita hapa mimi, nikajaribu kupita hapa, labda ni dedi, siwezi pita hapa venye nasikia usingizi, kuchoka, njaa, like nimebeat. Nikaingianga hapo kwa hiyo roundabout hapo Muthaiga, nikadoze, nikazima vibaya sana. Na before sasa hata nikuje nifike hapo roundabout, nilikuwa nishaokota lollipop na nikaokotanga miwa. Na si miwa ati miwa miwa, unaona venye mtu anakulanga miwa inafika hapo kwa joint anatupa. Alafu iko na piece ingine moja huku nyuma, miwa kama hiyo. Nikikwambia Mungu ana provide yanga ndege wa angani, hata wewe ukiwa njaa unakufa. Usiogope kuokota. Heri uokote kuliko udinywe. Heri kuokota walai. Niliokota miwa na nikaokota lollipop inipige morali. Nikafika hapo rounda nikadoze kwanza. Anyway. Sasa wakati nilikuwanga tao, juu sina place ya kudoze, mi sikuwa napendanga kulalanga usiku. Nilikuwa napendanga nazurura usiku mzima nalala mchana. Juu mchana hata nikienda nilale Uhuru Park ama nilale kwa veranda hapo, kuna watu wanapita pita. Unajua at the end of the day mi ni dem. Kuna vitu mingi sana zinaweza nifanyikia kama nimelala nje usiku. So mi nikuanga mtu wa mara na by the way hadi wa leo I'm more of a night person. Mi nakuanga more of a night person. I'm very active at night. Ni kama mwili yangu ili factory reset hivyo. Mimi hata ukinipatia kazi ama saini, yani mi am more active at night. Mimi night shift napiga smart sana. Sasa mi kuna time ingine kama sina pesa ya kwenda kumedi kwa pub ama sina place ya kwenda, nilikuwa naendanga church.
Hizi machachi za tao, sijui Kenya Cinema, sijui kwa Pastor Pius Mwiru, Embassy Cinema huko. Tulikuwa tunazungukanga hizo machachi. Saa zingine ukosangi tu mtu mwenye anafikirianga kama wewe, wawili watatu, so mnaenda mkiwa mbogi. Lakini sasa ubaya wa hizi church ukienda, si eti wataku hizi church ukienda si eti watakukaribisha, watake ku find out uko na shida gani wakusaidie. Like wao wako pale watengeneze do zao waende home, wewe uende home na maombi na imani. Lakini unajua mauru ni mauru siku zote. Umauru ikisha kuingia kwa damu kwisha wewe. Ni kama ukishajua driving school. It takes a lot for somebody to change, by the way. Change has to really come from deep within you. It has to come from here. Anyway, sasa tulikuwa sana sana tulikuwa tunaendanga hiyo church ya Pastor Pius Mwiru. Kuna kuanga na kesha ya youth Wednesdays na kuna kuanga na kesha ya kawaida, watu wa kawaida Fridays. Alafu kwa hizi kesha kuna kuanga na chai ya bure na ma queen cake. Alafu wewe ukishaingia huko kwa church, saa zile kesha imeshika, wewe ukishaboeka, si unajiekelea tu hapo unazima kwa kiti, hakuna mtu anakuamsha. Wanadhani umeshikwa na Holy Spirit mpaka ukazi. Alafu mtu akikuja kuamsha unamwambia mimi naongea na Mungu, unaniamsha, uko na akili mzuri kweli? Alafu hiyo chai haikuwa unapimiwa, ni ukunywe as much as you can. So tukwanga tunajua, ulikuwa unajua ukienda huko kuna chai na makeki, alafu kuna utaenda ujiekelee utafute tu mahali huko kwa kona. Kwanza nilikuwa napendanga kukaa kwa ile kiti inaegemea ukuta, si kuna hizo makateni mrefu mrefu zenye wanakuanga wamehang kwa church. Kidogo kidogo hivi wakishtuka, ushaingia hapo nyuma ya curtain umedoze. Mpaka saa zingine unalala hadi unajipata church iliisha na watu wakaenda, wewe bado umedoze. Sasa Pastor Pius church yake ilikuwanga hapo Odeon Cinema. Akakujanga akanunuanga kiwanja wapi? Na huko Naivas, ile Naivas iko na huko Allsopps. Huko ndio alikuwa amenunua kiwanja anahamishia church huko. Sasa before ajenge alikuwa tu ameweka roof, alafu round ameweka tent na hizo makateni. Sasa kesha zenye zilikuwa zinafanyika tao Odeon Cinema zikatolewa, ikasemekana kesha zitakuwa zinaenda wapi? Zinaenda na huko Ruaraka, huko Naivas. But sasa uzuri kulikuwanga na free transport, kuna gari ile zile maroli mrefu zile zimeandikwa kuna nduru gizani. Ah, kuna nuru gizani. Ah, kuna giza nuruni. Ah, bora tu kuna giza mahali hapo kwa hiyo sentence. Zile mabasi mrefu zile za kuna nduru gizani. Yenyewe kuna kuanga na nduru gizani. Come to think of it. Nduru gizani nayo ni bayoda. Kama upigishwi nduru gizani uko na shida. So kuna free transport. So ilikuwa ni Friday after evening service, kuna basi inasimama hapo nje. Kama unataka kwenda kesha, unaingia kwa basi unaenda kesha. Sasa hiyo time juu hata mi sitokangi tao juu sinanga hata estate naweza enda, sina ati nitaenda kwa nyumba ama kuna mahali naendanga. Mi niko tao 24/7, kunyeshe, kuna jua, kuna nini, kuna nini, mi niko tu pale tao juu hakuna place ingine naweza enda. So nikisikia kupanda gari kutoka tao kwenda Ruaraka, naona ni kama nimeenda road trip, ni kama naenda Mombasa, hadi nakuwa excited. Like kitu kama kupanda gari hiyo time ilikuwa inani excite. Juu unajipata uko tao umezunguka 6 months Nairobi City CBD, unalala huko, unashinda huko, hujaipanda hata gari, hujaipanda nduthi. Kwa hiyo miezi 6 umeoga mara sita. Maisha ni ngumu huku nje bana. Unaona mtoto wako, if your baby is misbehaving, maybe uko na teenager anakusumbua, don't give up on them yet, aende akakue chokora town unadhani unamfunza lesson. Sijui kama naweza semaje mu understand that life is not meant for any human being. Nobody deserves that kind of life. Nobody at all yani. Nobody deserves to live like that. Unaishi kama panya, like a rat in, kama panya kwa nini? Kwa dustbin. Anyway. Sasa like tukaambiana sasa bas Friday na Wednesday kuna road trip kutoka wapi? Odeon Cinema kwenda wapi? Ruaraka. Donjo Mabel. So tunaenda kesha Friday ama wenu After si tukesha tunaenda evening service, after evening service tunapanda gari tunaenda wapi? Ruaraka. Kufika Ruaraka si ni makeki na machai, makeki machai. Alafu sasa unaenda unajisunda huko kwa makateni una doze. Sasa siku moja mi nimeenda nimejisunda nimedoze huko church. Nime oversleep bana. Church imeisha. Gari ya kurudi tao imeenda. Ile basi ya bure. Niko Ruaraka. Niko na fare, ulikuwa umenipea. Hiyo time unaona saa hii mimi siwezi teseka mkiwa. Kama nalala njaa nakuja hapa naambia, "Hey, watu wangu, mimi sitajinyonga mkiwa, niekeni 150 nikanunue cabbage." I used to have self-esteem issues. Me, I grew up as a loner. 'Cause wazazi wangu ni wakali sana. I don't even have childhood friends. I can't tell you this is my childhood friend, this is my childhood friend. Uh-uh. I was a loner. So me, I didn't know how like to communicate ama to talk to people. Nilikuwa naogopa watu basically. Plus nawafanya mbaya. So pia kuassociate na watu, yani nikiangalia binadamu sikuwa namwangalia ni kama huu dem ama huu bro. Hapana, we nikikuangalia na kuangalia in the value of money wise. Nikikuangalia hivi naangalia kiatu yako inaweza toka pesa ngapi? Hii trouser inaweza toka pesa ngapi? Hiyo chain amevaa inaweza toka pesa ngapi? Hiyo simu yako na inaweza toka pesa ngapi? Yani I didn't see people as people. I used to see people like property. Ni kama yani nikikuangalia wewe na kuvalue hivi na macho nafikiria naweza kutoka ngapi? Una get? Poleni mazee. Nili grow up bana. I was very young and stupid and naive. Hata mi saa zingine huwa nafikiria hivi nasema, hey, Mabeta, hata wewe ulikuwa umeenda overboard. Ulikuwa umeenda sana. Hata mi nilikuwa nimeenda sana. I was lost, but God found me. Sasa mimi nimeachwa na basi, nimeamka, sina fare. Na mimi mahali home kwangu ni tao CBD, huko ndio najua. So venye niko Naivas, hakuna mahali ingine naweza enda isipokuwa nirudi tao. Ingekuwa kama saa hii ningesimamisha mtu nimwambie, "Hey bro, mimi nimeachwa na gari nataka kwenda tao, hata usinipee do, twende unipandishe gari pale stage walipe, mimi niishi." But hiyo time singeweza kufanya kitu kama hiyo. So mimi nikajiambia sasa ni kupiga kalesa mpaka tao. Si ndio huyo mimi sasa shika barabara. Sasa ujue ni asubuhi kama 7 hivi, kuna kibreeze kingine kibaridi kinadai tu chai na mandazi moto. Uko na hata 10 bob kwa mfuko. Ni kutoka ya hapo sasa Naivas. Kushika hiyo mteremko ya kuteremuka ndio upande Allsopps. By the time nakuja kumaliza hiyo mlima ya Allsopps, hapo nikapatananga na kilollipop. Ni kama mtoto alikuwa amebaiwa lollipop akiwa kwa gari ikaanguka. Hiyo lollipop nilichukuanga nikaifanyanga tu hivi, nikaipaka tumate nikaifanya tu hivi, nikaipiga kwa mdomo. Kwanza nipate kasukari niweze kupanda hiyo mlima vizuri bana. Nikapanda hiyo mlima ya Allsopps. Nikashika hiyo stretch ya NYS sasa. Hiyo stretch ya NYS nikienda kuteremka pale mtoni mahali hiyo mto ya Queen, Mathare North, hiyo Mathare Hospital na nyuma hiyo ghetto, hapo mtoni hapo. Si ndio hapo ndio nakuja nakutana na miwa, msee alikula miwa. Hiyo miwa ikabaki hapo kwa joint place haezi kula. Alafu hii side ingine ni kama alishindwa kuendelea, akaitupa. Sugar rush. Nikaokota hiyo miwa nikapanda nikiikulanga tu. Hiyo time nilikuwa nimezoeanga kula mabakshishi za watu, machakula za nguruwe. Yaani hiyo time tuseme mimi nilikuwanga tu kinguruwe tu fulani. Juu nilikuwa nimezoea tu kula chakula za umbwa, chakula matakataka, vitu zenye binadamu hafai kukula. Hakuna binadamu anafaa kula leftovers za hoteli mahali kila mtu amekula zinakuja zinawekwa hivi kwa bin moja, zile vitu zinabakingi kwa sahani. Unaenda unawekewa food hivi, unatoa serviette unarusha huko, unatoa ndimu unarusha huko, maganda ya mandizi unarusha hivyo na unadishi hiyo chakula 'cause that is the life you know. I didn't know any better. Alafu sasa mimi naweza jibuyia Chicken Inn ama KFC. Ebu, nikikasirika hivyo hadi sahii naweza ingia Glovo niitishe pizza nikule just because I can. Ah, Mungu mazee, I'm so grateful. I know I don't say it enough, but I'm truly blessed and I really don't take it for granted. Mazee nikadishi hiyo miwa, nikapiga hiyo mteremko NYS, nikaanza kupanda sasa hapo Mathare Mental hapo Muthaiga. Kufika hapo juu sasa pia sijalala kutosheka.
Kufika alafu sijakunywa hata chai nini, kachai kenye nilikuwa nimekunywa kameisha kwa tumbo. Sasa hiyo bado nasikia tu niende ni nasikia tu ni nasikia tu yani nimebeat, nikasikia walai bilai nikipita hapa labda ni dedi, siwezi pita hapa, inabidi kwanza nijiekelee. Sasa uzuri ni kwa nishazoeanga kulala nje, kulala kila mahali, kulala ovyo ovyo, kulala Uhuru Park, kulala Jeevanjee, kulala kwa veranda na makoton, kulala hadi chini ya gari. Yaani mimi at that point hakuna mahali singelala. Ah, mi nalala kulala police station, kulala kwa seli za kanjo. So mimi kujiangusha hapo hivyo Mathare kwa roundabout nilale, like haikuwa ati ni big deal. Ama na mimi sahi, mi kwanza sipendi kulala kwa wenyewe. Hata kama niko wapi ama nini inafanyika, I have to come sleep in my house just because I have a home. Na sahii nikitenda kutembea kwa mtu nione ni kama unaniangalia vibaya ama ni kama una sneeze vibaya, oh, nako nimeshaitisha Uber nimeenda home. Kiburi Pro Max. Because these things that I have right now ilikuwa ni maombi, ilikuwanga ni ndoto one day. Na God akafulfill. Na ndio maana mimi nawaambianga it doesn't matter what season of your life you're in. It doesn't matter how crazy it looks. Unajaribu kuangalia huko mbele, unajaribu kuona solution, unaona giza tupu. Trust me you, God has a plan for you. Na plan yake ya involve hiyo plan yenye iko kwa kichwa yako. I've gotten to a point whereby I'm letting God lead me. Juu every time nikifanya vitu my way zinaenda wrong. I'm at a point hata kama naomba Mungu kitu namwambia, "Hey Mungu, najua mazee nimetosheka na kukua rider wa senke, nataka unipatie kademio niweke kwa Uber. Lakini Mungu, nataka ufanye venye mapenzi yako venye unataka na maisha yangu. I want you to take me where you need me." Cause before God akupatie vitu zingine lazima akuprepare in some way. I feel ready. Mungu Baba, niko tayari. Anyway, so nikaangusha lori hapo hivyo nikajiekelea hapo hivyo Mathare hapo hapo Muthaiga kwa hiyo roundabout. Nilienda tu hapo katikati. Alafu sasa ujue ni asubuhi hata nyasi haijakauka maji vizuri, lakini usingizi nayo ikuangi mama ya mtu. Ukiwa na usingizi hata ukue kwa place kuna maji utalala. Usingizi si nyanyako. Nikajiekelea hapo. Guess nilikuwa najisikia saa ngapi? Saa 9. Saa 9 jioni. Hiyo saa 9 umeamka hapo kwa roundabout, haujakula, bado hauna fare ya kwenda tao. Hakuna mahali ati si ati tao kuna mahali nasema ati naenda nifike niende nikule nioge ni yani bado unaenda tu, yani wewe ni kama tu bat. Mahali tu jioni itakupata una hang juu ya mti ungoje kesho asubuhi. Nikaamka, nikabidi nimejikokota nikatembea mpaka tao. Kufika tao obviously si ati tao kuna ati mahali naenda pa heshima, naenda naingia tu chuo, watu wanakuangalia, uzuri wa machokoshi wanajaliana. When you're sad they notice, they pay attention to each other. Ukiwa unafika hapo wanakuza, "Mabeta, kwani form huko kwenye umetoka?" Unawaambia mimi hata mambo mingi sitaki. Kama mtu tu anaweza kuwa na 50 anibuyie kiroma kwanza ni dishi. Ndio kwanza story niweze kuwaambia. Sasa unapigwa chwani, hiyo chwani unatoka nayo. Unakimbia huko Sianda Market. Sianda Market iko na huko tao mahali gari za Umoinner zinasimamanga. Kulikuwanga na mako fulani hapo inaitangwa Sianda Market, ilikuwanga na ma food court. Huko ndio tulikuwa tunaendanga kununua ma leftovers. Ukienda na chwani unajaziwa ile karatasi ya black before zipotee zile za nylon, unajaziwa food hapo ma leftover. Mchanganyiko ya samaki, beef, mbuzi, mukimo, ugali, nini, kila kitu hapo. Yaani balanced diet. Mungu amenitoa mbali. As we said, we are here to brag about God. So, hiyo siku sitaisahau venye nilitembea kutoka huko. Siku moja nataka nikuwe na drive Range Rover hiyo Thika Road, niko na mtu maybe anijui from my past. Juu unajua when I buy a Range Rover, nitakuwa na hang out na watu wa Range Rover. Watu wa Range Rover hawajui hizi story. Nataka nikuwe na cruise hiyo Thika Road, nimejibeba na Range Rover, nikipointia mtu hiyo hapo Naivas ama watoi wangu nimewabeba hapo hivyo, nikiwapigia hiyo story wananiambia, "Unajua ubaya yako mama, wewe unakuanga na jokes. Ukatembea wewe, sio wako kwa Range Rover. Ukatembea mami, hatukuamini." Like Yani ikuwe ni kama ni kitu haijai happen, like it come out of a movie. Anyway guys, subscribe, comment, share, like. Nawapenda na kama kawa, God awa bless tu sana.